Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa michezo duniani ni fainali ya NBA msimu wa mwaka 2019-2020. Kuna mambo mengi yalikuwa yanafanya wanamichezo kote duniani kusubiri fainali hii kutokana na ukubwa wake, lakini pia ukubwa wa timu ambazo ziliingia fainali. Mashabiki wengi wa kikapu wanaamini kuwa haiwezi kutokea fainali nyingine kubwa zaidi ya Los Angeles Lakers na Miami Heat. Hii ni kutokana na historia nzuri ya timu zote kwenye michuano hiyo mikubwa duniani. Hata hivyo, juzi Lakers walifanikiwa kutoa ubingwa huo kwenye mchezo wa sita baada ya kuwachapa Miami Heat kwa pointi 106 kwa 93. Ushindi huu uliwafanya wakaibuka na ushindi wa 4-2 jumla na kutoa ubingwa ukiwa umebaki mchezo mmoja ambao sasa hautachezwa kutokana na sheria za NBA. Huu ni ubingwa wa 17 ambaye star wake LeBron James alifanikiwa kuibuka MVP kwenye fainali za mwaka huu, lakini akiendelea kuonyesha mwamba wa juu baada ya kutoa ubingwa huo mara 4. Sasa Lakers wamelingana na Boston Celtics kama timu ambayo imetoa ubingwa huo mara nyingi zaidi na kuendelea kuweka rekodi na historia duniani. Hii ilikuwa fainali yao ya kwanza tangu mwaka 2010 wakati star wa kipindi hicho marehemu Kobe Bryant alipofanikiwa kutoa ubingwa wake wa 5 kwenye NBA akiwa na timu hiyo. Bryant akiwa pamoja na mtoto wake Gianna na watu wengine 7 walifariki dunia kwa ajali ya chopa Januari 26 mwaka huu, lakini akiwa na historia kubwa ya mchezo wa kikapu duniani. Pamoja na kwamba mwanzoni tu mwa fainali hizi LeBron James alisema kuwa anaona ni nafasi yao kutoa ubingwa, lakini walikutana na upinzani mkubwa sana tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wanategemea. Sasa star huyo amefanikiwa kutwaa ubingwa wa NBA na timu tatu kubwa kwenye ligi hiyo. Alitwaa mara mbili akiwa na Miami Heat mwaka 2012 na 2013, akaenda Cleveland Cavaliers ambapo alitwaa mwaka 2016 na huu wa sasa aliutwaa akiwa na Lakers. Anaendelea kuweka rekodi ya kipekee baada ya kufika fainali mara 10 kwenye historia yake ya mchezo huu, lakini pia akiendelea kuweka rekodi ya kuwa kinara wa fainali za NBA ambapo kwenye mchezo wa juzi alifanikiwa kupiga triple double. Alikuwa na point 28, alipiga rebound 14 na assist 10. Na sasa amefanikiwa kuwa MVP kwa mara 4 kwenye maisha yake. Lakini kuonyesha kuwa yeye ni mwamba, anaweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutwaa tuzo hiyo akiwa na timu tatu tofauti, jambo ambalo wengi wameshindwa kulifanya, akiwa anazidiwa na Michael Jordan pekee ambaye ametwaa MVP mara 6. Hata hivyo, wachambuzi wa mchezo wa kikapu wanaamini kuwa James anaweza kuvunja rekodi hiyo ya Jordan na ataondoka kwenye kikapu kama mchezaji mahiri zaidi kuwahi kutokea. Kwangu historia hii ni kubwa na ya kushangaza, sio kwangu tu, lakini naamini pia kwa kila mchezaji wa timu yetu, viongozi, hata mashabiki, makocha na kila mmoja. Nasema kutoka moyoni kwamba tunawaheshimu sana viongozi wa Lakers na naamini kuwa mbele kuna mambo makubwa zaidi watayafanya, alisema James mwenye miaka 35 baada ya mchezo huo. Kwenye mchezo wa fainali ya NBA mwaka huu, wastani wa LeBron James ni point 28.8, rebound 11.8 na assist 8.5 kwa kila mchezo aliocheza. Star huyo alijikuta kwenye wakati mgumu baada ya mchezo kumalizika, baada ya wachezaji wenzake wote kukimbia na kwenda kumrukia wakishangilia ushindi huo ambao ulikuwa muhimu sana kwao. Mbali na James, star mwingine ambaye alifanikiwa kuonyesha kiwango cha juu kwenye fainali hiyo ni Anthony Davis ambaye alifanikiwa kufunga point 19 na kupiga rebound 15. Wachezaji waliofanikiwa kutwaa ubingwa zaidi ya mara moja ni Willis Reed akiwa na New York Knicks mwaka 1970 na 1973, Kareem Abdul-Jabbar akiwa na Bulls na Lakers mwaka 1971 na 1985, Magic Johnson akiwa na Los Angeles Lakers 1980, 1982 na 1987, Larry Bird akiwa na Boston Celtics 1984 na 1986, Michael Jordan Chicago Bulls akiwa Chicago Bulls 1991, 1993, 1996 na 1998, Hakeem Olajuwon akiwa na Houston Rockets 1994 na 1995, Tim Duncan akiwa San Antonio Spurs 1998, 2003 na 2005.
Shaquille O'Neal akiwa Los Angeles Lakers 2000, 2001, 2002. Kobe Bryant akiwa na Los Angeles Lakers 2009, 2010. Kawhi Leonard akiwa na San Antonio Spurs na Raptors 2014, 2019. LeBron James akiwa na Miami Heat, Cleveland Cavaliers, LA Lakers 2012, 2013, 2016, 2020. Kevin Durant akiwa na Golden State Warriors 2017, 2018. Makala hii imesomwa nami Mohamed Hussein kutoka Global TV. Kwa mengine na mengi zaidi, tafadhali endelea kutufuatilia sisi Global TV.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.